Anza na kitabu cha Danieli 2:35 32 inasemaje?
2:32 anasema hivi.
Ndiyo.
Katika kitabu cha Danieli 2:32 anasema hivi mwalimu, anasema hivi, na sanamu hii kichwa chake,
Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo, soma mstari wa 29.
mstari wa 29 anasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye anafunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ya tafasiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Wewe mfalme, ndiyo. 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 Lakini mimi sikufunuliwa. Ndiyo. Ndiyo. Endelea kusoma.
Wewe e mfalme, uliona tazama sanamu kubwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako
Ndiyo. Huyo mfalme aliona sanamu.
kubwa sana.
Ndiyo, endelea kusoma.
Anasema na umbo lake lilikuwa lenye kutisha, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa kichwa cha dhahabu safi,
Ndiyo. Ndiyo. Kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi.
kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, ni ya chuma, ya chuma, na nyayo zake, nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo.
Ndiyo. Ilikuwa ni fedha. Ilikuwa ni nini? Miguu yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni nini? Na nusu. Kwa hiyo huyu mnyama, huyu sanamu ya kwanza ilikuwa ni sanamu ambao mfalme Nebukadneza aliota, na hii ni sanamu ambayo iko na maana yake, na maana hiyo inapatikana ndani ya Biblia. Na tuingie katika mnyama wa pili. Soma kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 5 inasemaje?
Ufunuo
17:5.
17
Ndiyo, mstari wa 5.
anasema hivi, na katika kipaji cha uso wake 3 anasema, akanichukua katika roho hata jangwani,
Ndiyo. Soma 3. Akachukuliwa katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Hapa kulikuwa na mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, kujaa majina ya makufuru,
mwenye kufanya nini? Mwenye kujaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ndiyo.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Ndiyo. Amepambwa kwa dhahabu. Ndiyo.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichozaa nini?
kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndiyo.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndiyo. Limeandikwaje? Babeli mkuu. Ndiyo. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ni mama wa makahaba, ni mama wa makahaba. Lakini kulikuwepo na mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni mwanamke safi. Soma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 1 inasemaje?
12:1.
Ndiyo.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua.
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndiyo. Ulikuwa chini ya miguu yake. Ndiyo.
Naye alikuwa na mimba,
Alikuwa na mimba.
akilia hali na utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Ndiyo. Kuna joka kubwa. Ndiyo. Alikuwa na vichwa vingapi? Endelea kusoma. Ndiyo. Ndiyo. Ishia hapo. Watu wengi wanafikiriaga huyu mwanamke ni Mariamu, lakini huyu mwanamke tutakuja kumuona hapo baadaye ni nini, inawakilisha nini. Sasa soma na kitabu cha Ufunuo 12:1 tuone mnyama mwingine.
12:1 13 anasema,
13:1. Hii ni Biblia. 13:1 inasemaje?
kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kuna mnyama ambaye alitoka katika bahari.
mwenye pembe 10 10 na vichwa 7,
Alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Alikuwa na vilemba 10. Ndiyo.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha
Alikuwa nini? Alikuwa mfano wa nini? Kama miguu ya nini? Ndiyo.
Kama kinywa cha nini?
Cha simba.
Ndio.
Yule joka akampa nguvu zake,
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi, na uwezo na uwezo Na huyu mnyama ana maana yake.
na kiti chake cha enzi, na uwezo mwingi, mwingi, mwingi.
Sasa mimi leo nitakuja kuwafundisha habari za hao wanyama wanne, alafu hao wanyama wengine tutasoma baadaye na pengine tukijaliwa tutaendelea. Sasa tuweze kuanza katika mnyama wa kwanza, tuweze kujua hao wanyama wana maana gani. Sasa soma kitabu cha Danieli sura ya 7 na ule mstari wa kwanza inasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli alifanyeje?
Danieli aliona ndoto. Aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi akaandika ndoto,
Danieli akaandika ndoto,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
akatoa jumla ya habari ya mambo hayo.
Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu
Akanena akasemaje? Ndiyo. Pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu Ndiyo.
juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne, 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 wanne wakatoka baharini, Baharini, wote wa namna mbalimbali.
Wanyama wakubwa wangapi? Wanyama wakubwa wangapi? Wanyama wakubwa wangapi? Wakatoka wapi? Ndiyo. Wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba, Simba.
Wa kwanza alikuwa kama nini? Huo ni mstari wa ngapi mwalimu?
Mstari wa 4.
Tutaendelea hapo, tuanze na kitabu cha Hosea 12:10. Haya hao wanyama wote tunaoona hapa, Mungu alitumia mifano kuwaelezea, sio wanyama kama wanyama halisi, bali ni mifano ambayo Mungu alitumia kutuonyesha ujumbe wa leo. Soma andiko.
Hosea 12:10 Tena nimenena na hao manabii,
Inasemaje? Mungu amenena na hao manabii,
anasema nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano, nimetumia mifano.
nimfanyaje? Kwa utumishi wa manabii. Kwa hiyo Mungu alitumia nini?
Mifano, mifano.
Mungu alitumia nini? Ili alitumia mifano ili watu waweze kuelewa, na aliweza kutumia mifano ili watu waweze kuelewa hao wanyama wanamaanisha nini. Sasa soma Danieli sura ya 7 mstari wa 4 inasemaje?
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Huyu wa kwanza alikuwa kama simba, alikuwa na nini?
naye alikuwa na mabawa ya tai, Mabawa ya tai.
Ndiyo.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, Akainuliwa katika nchi, Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Yakafutuka manyoya, akafanya nini? Akafanya nini? Ndiyo. Akasimamishwa juu Ndiyo.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Ndiyo. Mnyama mwingine wa pili kama dubu,
naye aliinuliwa upande mmoja,
alikuwa ameinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, kinywani mwake, katika meno yake.
Ilikuwemo Ndiyo.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Ndiyo. Ule Ndiyo, endelea kusoma.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Mnyama mwingine kama chui,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, Vichwa vinne.
Alikuwa na nini? Ndiyo.
Akapewa mamlaka, mamlaka.
Akapewa. Soma mstari wa 7.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Nikaona katika njozi ya usiku,
na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, Mwenye kutisha, Mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, makubwa sana.
Mnyama wa nne mwenye kufanyaje? Mwenye kufanyaje? Ndiyo. Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Alikuwa na meno ya chuma Ndiyo.
Alikuwa na kuvunja vipande vipande
Alikula na kuvunja vipande vipande,
na kukanyaga mabaki kwa miguu yake,
alikanyaga mabaki kwa miguu yake.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Ndiyo. Lilikuwa mbali kabisa na wale wanyama watatu wa kwanza.
Naye alikuwa na pembe 10, 10, 10.
Alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na pembe ngapi? Endelea kusoma.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Ndiyo. Kulikuwa na pembe nyingine ilizuka kati yao.
nayo ilikuwa ndogo, ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa, zikang'olewa kabisa.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ndogo, Zikafanya nini? Zikafanya nini? Sasa ili tutambue hao wanyama wanamaanisha nini, inabidi tuulize Biblia, kwa sababu Mungu amesema hakuna unabii unaotafsiriwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Huwezi ukasikia hapa ukaanza kuguess kwamba hao wanyama atakuwa ni shetani, hao wanyama atakuwa ni Marekani, hao wanyama atakuwa ni kitu fulani. Hicho jambo hilo halipo. Mungu ashatabiri kwamba hao wanyama ni nini, ashasema.
Tuanze, hao wanyama wanne wanamaanisha jambo gani? Soma Danieli 7:17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne, ni wafalme wanne watakaotokea duniani, watakaotokea duniani, watakaotokea duniani.
ni nini? Ni wafalme wanne watafanyaje? Ni wafalme wanne watakaofanyaje? Ndiyo, ishia hapo.
Anasema
Kwa hiyo kuna wafalme, yani dunia kutoka wakati wa Danieli mpaka dunia inaisha itatawaliwa na tawala nne tu, na katika hizo tawala nne ndo Mungu alizionyesha kwamba zitakuwa za namna gani. Utawala wa kwanza ni utawala ambao ulitawala Danieli akiwa hai, ni utawala wa simba ama utawala ulikufananishwa na dhahabu. Soma kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 4. Rudia tena hapo.
7:4, anasema katika 7:4 kitabu cha Danieli, wa kwanza alikuwa kama simba,
Ndio. Ndio. Inasemaje? Wa kwanza. Kwa hiyo huyu simba maana yake ni nini?
ufalme.
Ni ufalme ama utawala. Wa kwanza alikuwa kama simba.
Anasema alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, na mabawa ya tai.
Ndio. Naye alikuwa na nini? Ndio.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akainuliwa katika nchi.
Ndio. Akaifanyaje? Akainuliwa katika ili atawale. Sasa huu utawala wa kwanza ni utawala wa Babeli. Soma Danieli 1:1 inasemaje?
Danieli 1:1 anasema katika 1:1 anasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa
Ndio. Ndio. Nebukadneza mfalme wapi?
Babeli.
Kwa hiyo huu mtawala wa kwanza uliwakilisha ni utawala wa Babeli, na katika sanamu hii ni utawala wa kichwa ambao ulifananishwa na dhahabu safi. Utawala wa Babeli ndio utawala ambao ulikuwa umetawala kutoka mwaka wa 606 kabla ya Kristo mpaka 539 kabla ya Kristo. Ni utawala ambao ulitawala kwa miaka hiyo, ni utawala ambao ulitawala Danieli akiwa hai. Sasa soma Danieli 7 mstari wa 5 inasemaje?
7 mstari wa 5 kitabu cha Danieli anasema hivi katika 5, natazama mnyama mwingine wa pili
Ndio. Inasemaje? Sasa baada ya hapo kuna mnyama mwingine wa pili Ishia hapo kwanza.
kama dubu.
Huyu mnyama wa kwanza alikuja kuondolewa kwa sababu Mungu alipomwonyesha huyo mfalme ambaye alikuwepo kwa wakati huo kwamba baada yako kuna tawala nyingine zitafuata. Huyu mfalme hakukubaliana na hiyo hali, kwa hiyo alienda kuchonga sanamu ambayo ilikuwa ni ya dhahabu safi, akaisimamisha katika uwanja wa Dura na akaamuru watu wote waweze kuiabudu. Lakini kuna vijana Waebrania watatu ambao hawakuiabudu hiyo sanamu, na ndio hicho ndicho kilichomkosesha huyo mfalme mpaka akatabiriwa unabii wa kubadilishwa kuwa kama mnyama, na ndiyo sababu ilifanyika mpaka utawala wake ukatolewa madarakani. Soma mstari wa 5, soma sasa.
Anasema katika 5, atazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Ndiyo. Mnyama mwingine wa pili kama dubu, alikuwa amefanyaje?
naye aliinuliwa upande mmoja, ameinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu
Alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo wapi?
ilikuwamo kinywani mwake, kinywani mwake, katika meno yake.
Ndiyo, nasoma.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele, ule nyama tele.
Wakamwambiaje? Inuka. Sasa huyo mnyama wa pili alimaanisha utawala gani? Soma kitabu cha Danieli 7 na ule mstari wa 25 inasemaje?
7:25 anasema hivi katika 7:25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Ndiyo. Inasemaje? 5:25 Danieli, samahani.
5:25 anasema 5:25 anasema hivi, anasema samahani, anasema hivi, na maandiko yaliyoandikwa
Ndiyo. Danieli 5:25. Ndiyo. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
ni haya: Mene mene, Tekeli na Peresi, na Peresi.
Ndiyo. Tekeli na nini? Ndiyo.
Na tafsiri ya maneno hayo ni hii:
Tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene,
Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
Ndiyo.
Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua, umepungua.
Ndiyo. Ukaonekana kuwa umefanyaje? Ndiyo.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi,
Peresi, Ufalme wake umegawanyika wakapewa nani na nani?
Wamedi na Waajemi,
Ufalme ukagawanyika wakapewa nani na nani?
Wamedi na Waajemi.
Kwa hiyo baada ya hapo huyu mtawala ambaye alikuwa ni Belshaza ambaye alitawala baada ya Nebukadneza, Alipoingiza vikombe vya hekalu katika ibada yake, katika yani sherehe yake, ndio haya maneno yakatokea, mene mene tekeli na peresi. Maana yake utawala wake umetolewa, umepewa Wamedi na Waajemi, na ndio utawala wa pili baada ya hapo uliofuata. Soma mstari wa 30 inasemaje?
5:30. 5:30 anasema
Ndio
usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo
usiku huo huo mfalme wa Kaldayo Babeli
akauawa, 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 na Dario Mmedi akapokea ufalme, akapokea ufalme, akaupokea ufalme.
akafanya nini? Akafanya nini? Na Dario Mmedi akafanya nini? Akafanya nini? Sasa utawala wa pili ni utawala wa Medi na Waajemi. Sasa soma Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 6 tuone mnyama wa tatu.
Anasema kisha nikatazama, kumbe mnyama mwingine kama chui,
Nikatazama kuna mnyama mwingine kama chui.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Huyu chui juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya chui, ndio
Alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
kama ya ndege.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Alikuwa na vichwa vinne.
akapewa mamlaka, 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 mamlaka.
Akapewa nini? Akapewa nini? Akapewa nini? Sasa huyu mnyama ni nini? Soma Danieli 8 mstari wa 20 inasemaje?
8:20 kitabu cha Danieli anasema katika 8:20 kitabu cha Danieli anasema hivi, yule kondoo mume uliyemwona
Inasemaje? Ndio yule kondoo mume uliyomuona mwenye pembe ngapi?
mwenye pembe mbili mbili, hizo ndizo falme za Umedi na Uajemi,
Kwa hiyo yule kondoo mume alifananishwa na ufalme wa Medi na endelea,
na Uajemi. Na yule beberu mwenye manyoya mengi
na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa nini?
ni ufalme wa Yunani, wa Yunani, wa Yunani.
Ni ufalme wa nini? Soma andiko.
Anasema na ile pembe kubwa uliyoiona kati ya macho yake
Na ile pembe kubwa katika macho yake ni mfalme, ndio.
ni ufalme wa kwanza, wa kwanza. Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake ilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika falme, katika taifa lile.
Ndio. Ndio. Asante, shi hapo. Kwa hiyo utawala wa utatu ulikuwa ni utawala wa Yunani, na kama tunavyojua kwamba katika utawala wa Yunani alikuwepo mfalme wa kwanza ambaye aliitwa Alexander Mkuu, na ndiye alifananishwa kama pembe iliyokuwa mashuhuri. Baada ya hapo huyu mfalme alipoanguka katika utawala huo huo wakaibuka watawala wengine wanne, lakini hawakuwa na nguvu kama utawala huo, kama mtawala yule wa kwanza. Sasa na huyu alikuja akapewa mamlaka. Sasa soma Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 9 inasemaje?
7:9 7:7.
7:7.
Baadaye nikaona katika njozi za usiku,
Baadaye nikaona katika ile njozi ya usiku, ndio
natazama mnyama wanne mwenye kutisha,
kuna mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nini?
mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma, meno ya chuma makubwa sana.
Mwenye nini? Mwenye uwezo mwingi. Naye alikuwa na nini? Alikuwa na meno ya chuma.
Alikuwa na kuvunja vipande vipande, na kuvunja vipande vipande, na kuvunja vipande vipande, na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Alikuwa na kufanya nini? Alikuwa na kufanya nini? Endelea kusoma. Ndio. Ilikuwa huyu mnyama ama utawala huu ulikuwa tofauti sana na wale wanyama na wale watawala wengine wa kwanza.
Naye alikuwa na pembe 10, pembe 10, pembe 10.
Alikuwa na nini? Alikuwa na nini?
Nikaziangalia sana pembe zake.
Ishi hapo kwanza, tutaendelea kwenye pembe. Sasa utawala wa nne ni nini? Sema Danieli 8 mstari wa 23 na 24.
Anasema katika Danieli 8:23 na 24,
Ndio. Katika mstari 8:23 soma.
na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali, mfalme mwenye uso mkali, mfalme mwenye uso mkali, afahamuye mafumbo, afahamuye mafumbo, atasimama, atasimama.
Na wakati wa mwisho. Ndio. Rudia tena. Rudia tena. Afanyaje? Atafanya nini? Atafanya nini? Soma kitabu cha Yohana 11:42.
Yohana
11:42 kama sio 46. Ndio.
11:42 anasema hivi katika Yohana 11:42 anasema hivi, nami nalijua ya kuwa, anasema 46, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia waliofanya Yesu.
Ndio. Ndio. Soma 46. Ndio. Ndio.
Anasema
11 ngapi?
Samahani, lakini ni 11:46 hapo kama sikosei, lakini inamaanisha ufalme wa nne atakuwa ni utawala wa Roma.
11:48.
11:48 soma.
Anasema tukimwacha hivi watu watamwamini
Tukimwacha hivi watu hao watamwamini na Warumi
na Warumi watakuja kumwondolea mahali petu, watakuja kutuondolea mahali petu.
watakufanyaje? Watu gani hao?
Warumi, Warumi,
Watu gani hao? Kwa hiyo utawala wa nne ulikuwa ni utawala wa nini?
utawala wa Kirumi, wa Kirumi.
Utawala wa nini? Sasa soma Danieli 7 mstari wa 8. Utawala wa Kirumi ulikuwa na wafalme wengine, ulikuwa na wafalme wengine 10. Soma andiko.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Soma Danieli 7:7 mwishoni kule.
Anasema na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Ndio. Ilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
naye alikuwa na pembe 10, pembe 10, pembe 10.
Alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na pembe ngapi? Soma Danieli 7 mstari wa 24.
7:24 anasema hivi katika 7:24
Ndio. Soma anzia 23.
anasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, ufalme wa nne juu ya dunia
Akanena hivi, yule mnyama wa nne atakuwa ni nini? Atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
utakaokuwa mbali na falme zile zote, falme zile zote, falme zile zote, nao utakuwa dunia yote
Utakuwa mbali na nini? Utakuwa mbali na nini? Endelea kusoma. Nao utakula dunia yote.
na kuikanyaga na kuivunjavunja vipande vipande.
Ndiyo.
Anasema na habari ya zile pembe 10,
Na habari ya zile pembe 10,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
katika ufalme huo watafanya nini?
wataondoka wafalme 10, wataondoka wafalme 10, wafalme 10.
Katika ufalme huo watafanyaje? Wataondoka wafalme 10. Kwa hiyo pembe 10 katika huyo mnyama inamaanisha ni wafalme 10, ni utawala ambao utakuwa umegawanyika, una wafalme 10. Sasa soma Danieli 7 mstari wa 8 inasemaje?
7:8 kitabu cha Danieli.
Ndiyo.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Akaziangalia sana pembe zake ambazo zilikuwa 10.
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Kuna pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwaje?
nayo ilikuwa ndogo ndogo ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
Ilikuwaje? Ndiyo. Pembe tatu katika zile za kwanza zikafanya nini?
zikang'olewa kabisa, zikang'olewa kabisa, zikang'olewa kabisa.
Zikafanya nini? Kwa hiyo hizi pembe 10 ilikuwa ni wafalme 10 ama nchi 10. Sasa ilipoibuka nchi nyingine ambayo ilikuwa ni ndogo, kuna nchi tatu ziling'olewa kabisa. Ndio maana leo kuna nchi tatu ambazo zilikuwepo duniani na leo hazipo. Kwa sababu gani? Ziling'olewa na pembe ndogo. Kuna nchi inaitwa Heruli, Vandos na Astrogos. Hizi nchi zilikuwepo lakini sasa hivi hazipo. Kwa nini hazipo? Ziling'olewa na pembe ndogo. Soma andiko.
Anasema 7:23,
Ndio. Soma 7:24.
7:24 anasema hivi, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, 10, 10, na wengine na mwingine na mwingine ataondoka baada ya hao ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, atawashusha wafalme watatu, atawashusha wafalme watatu,
Ndio. Na habari ya zile pembe 10 ni katika ufalme huo wataondoka ufalme ngapi? Wataondoka ufalme ngapi? Na mwingine ndio ataondoka baada ya nini? Atakuwa naye mbali. Ndio. Atafanya nini? Atafanya nini? Atawashusha ufalme watatu. Na jambo gani? Kwa sababu hii pembe ndogo ilikuwa na macho kama ya mwanadamu na ilikuwa na kinywa ambacho kilikuwa kinanena mambo makuu. Sasa soma 7:25, hiyo pembe ndogo ilifanya nini tena baada ya hapo?
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Sasa baada ya kuwashusha ufalme watatu, atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atawatesa watakatifu wake.
aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, kubadili majira ya sheria, majira na sheria.
Ndiyo. Atafanya nini? Atabadili nini na nini? Kwa hiyo huyu tunaona kwamba ana nguvu ya kwenye sheria, lakini pia ana nguvu ya kisiasa. Kwa hiyo aliingia kanisani na kubadilisha sheria za Mungu, lakini baada ya hapo akabadilisha majira. Ndio maana leo kuna watu wanafikiriaga kwamba ukisema kwamba ikiwa imeandika 7 alafu 00 wanafikiriaga kwamba hapo ni saa moja, kwamba ashawekea kwamba 7 ni sawa sawa na 1, ambapo ukitoa hapo inakuwa 6. Soma kwanza Ufunuo 13, 16 na 18.
Ufunuo 13
Ndiyo.
17 na 18.
Ufunuo 13:17 na 18.
Ndiyo.
Anasema hivi, anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake, ya jina lake.
Jina la mnyama yule au hesabu ya nini? Soma 18.
Anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili, aliye na akili na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana hesabu yake, maana hesabu ya, maana ni hesabu ya kibinadamu,
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na nini? Yeye aliye na nini? Kwa sababu gani? Ndiyo. Hii ni hesabu ambayo ilikuwa ni hesabu ya kibinadamu.
na hesabu yake ni 666.
Ni 600. Kwa hiyo huyu mnyama anamiliki 666 ambaye ni pembe ndogo. Pembe ndogo inamiliki 666, ndio maana ilikuwa na kinywa kilichonena makuu ya kumtukana Mungu, na tutaenda kumwona huyu mnyama wa nne kwa undani wake. Mtumishi, uko tayari?
Sawa sawa.
Uko tayari?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtumishi atakuja kuendelea hapa tuweze kujua kwamba hii pembe ndogo iliyonena maneno makuu na kubadilisha amri za Mungu ni amri zipi ziliweza kubadilishwa, tuweze kuendelea.
Hiyo kinywa cha makuu ni ngapi ngapi? Kilikuwa kikinena maneno makuu.
Marko 2:7 7:25.
7:25. Ilikuwa kinena maneno makufuru. Kinywa cha maneno makuu. Makufuru. Sio kunena kinywa cha kunaandikwa kwamba sio kinena maneno makuu.
Makufuru. Neno makuu. Ngoja nikusearchia hapa chap chap.
Chap chap.
Kwamba kinywa cha mnyama. Si Ufunuo 17, Ufunuo 13.
13 ngapi?
13 mnyama yule mnyama wa kwanza, mnyama yule wa saba. Hebu
Mimi nitakutafutia hapo.
Kunena maneno makuu hii hapa 13:5.
Ufunuo 13. 13:5.
Adhana hiyo hiyo.
Oya, nalio. Si unajua kuweka live? Kafungue live nyingine pale.
Cancel, cancel weke nyingine.
Weka live nyingine kwanza.
Cancel weke nyingine. Kamili ingie sasa ni wabutue mpaka wafurahii na karibia kuisha.